Kilicho nifurahisha na kinaendelea kunifurahisha ni uelewa mkubwa viongozi wa Young Africans walionao, hasa kwa upande wa matawi. Ukiangalia mkutano ulikuwa umetulia, na hii inaashiria nini? Kwamba watu wote wanaojihusisha na mpira wa miguu haja yao kubwa ni kuona klabu inasonga mbele. Inasonga mbele kivipi? Wa klabu inafikia kujitegemea, kwa sababu kuna dalili za kujitegemea kwa kupitia ufadhili na njia nyingine za kupatikana kwa fedha. Tumeona drive kubwa ya kupata wanachama na wamechangia kwa kuanzia, sio mbaya, 1.3 billion shillings ni kitu kikubwa. Lakini ukiondoka hapo, klabu imepata mafanikio ya kuwa na stability, umetulia. Hata mkutano wenyewe umetulia vizuri sana. Na ukichagiza mafanikio ya makombe inaonyesha kabisa Young Africans huko tunakokwenda itakuwa ni klabu ya moto sana. Na nimefurahi vile vile kupata surprise ya kocha mkuu. Kocha huyu ana historia ndefu kwa wale ambao wanafuatilia mpira ya Afrika. Huyu bwana atatusaidia sana, atatusaidia sana.
Tumeona pia mapato na matumizi, kuendesha soka ni gharama kubwa sana. Tumeona faida ambayo imepatikana tofauti na mapato.
Ndio tunachosema kwamba klabu inaongozwa vizuri, kwa sababu matumizi na mapato, utaona kwamba mapato yamezidi matumizi. Kwa maana kulikuwa na bakaa ya milioni 500. Naweza nikasema ni mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kwenye mapato na ukawa na bakaa. Na mimi naweza nikasema uaminifu ni kitu kikubwa sana, na klabu ya Young Africans inaonyesha viongozi wanaotakiwa kuongoza mpira, pamoja na kwamba unajua uongozi wa mpira unavyotakiwa, lakini vile vile uwe na uaminifu katika masuala ya fedha. Kuweza kuripoti mbele ya wanachama kwamba kuna bakaa ya milioni 500 ni kitu cha kuvutia sana. Ingawa kuendesha mpira wa miguu ni gharama, kwa sababu mwakani bajeti yetu itafikia bilioni 20.4. Si pafupi, ni parefu sana. Kuendesha mpira wa miguu ni gharama kubwa sana, usisikie. Kuendesha, mimi nimeshakuwa rais wa Young Africans. Nimeshakuwa kiongozi pale Young Africans kabla ya kuwa rais, mpaka nimekuwa rais. Kuendesha mpira wa miguu si kazi nyepesi, ni kazi nzito sana, hasa katika upatikanaji wa fedha ili kutimiza gharama za ushiriki pamoja na gharama za uwekaji wa wachezaji wazuri, lakini vile vile na wafanyikazi. Ujue klabu ya mpira, nafikiri uliona pale structure, organization structure Young Africans, idadi ya watu walioko pale ni inahitaji idadi ya watu wengi sana. Hivyo kuendesha klabu kama mifumo ya zamani, kuwa na katibu mwenezi, katibu mkuu, mwenyekiti, zama zile zishapita. Kwa sababu sasa hivi mahitaji ya mpira wa miguu yamekuwa ni makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Hivyo wakati wote fedha hazitoshi. Fedha hazitoshi. Na hata kama sasa hivi kuna Azam wanasaidia, kuna wadhamini wengine, kuna klabu nyingine hazina kabisa wadhamini. Ukiondoa fedha unazozipata kutoka TFF hawana kabisa. Hivyo klabu kama hiyo kufikiria itapata mafanikio uwanjani ni kujidanganya. Hivyo nilifikiria na naona na bado nasimamia na pointi yangu kwamba kwa kuwa kampuni za betting zinafaidika na mpira wa miguu wa Tanzania, kwa sababu watu wanacheza kupitia michezo ile na mpira wa miguu nje ya Tanzania, bado wana wajibu kurudisha kiasi cha fedha kwenye hizi timu za mpira na kuusaidia mpira wa Tanzania. Hatuwezi kuwa na timu bora au timu nzuri ya taifa kama ligi yetu haina wachezaji wazuri wa ndani wanaoleta ushindani kwenye ligi. Hivyo bado nasisitiza na naiomba serikali kwamba isimamie swala hili, kwa sababu ni swala ambalo litakwenda kusaidia mpira wa miguu hapa Tanzania.
Nashukuru.
No, tunazungumza zama tofauti. Unajua tuko kipindi tofauti. Kipindi hiki ni zama za habari na nguvu ya habari. Hivyo habari zimekuwa zikitolewa. Na hii ni pongezi ya Young Africans kwamba kitengo chao cha habari kimekuwa ni kikubwa. Hivyo hata ufahamu wa wanachama ni tofauti na zama zile ambazo zimepita.
Sasa hivi wanachama wanapata habari mapema. Kwa mfano kama swala ambalo lilikuwa likisugua sugua sana akili zetu, swala la Feisal. Every time, kila muda ulivyokuwa unavyokwenda, uongozi umekuwa ukijitahidi kabisa kutupatia taarifa. Hivyo hata hapa halikuwa na sababu tena ya kuulizwa, kwa sababu tayari wanachama wa Young Africans walikuwa wakijua. Hivyo hata matumizi ya fedha tumeona klabu ya Young Africans ni klabu pekee iliyocheza mechi nyingi za ushindani kuliko klabu nyingine yoyote hapa Tanzania. Na ukiangalia kuanzia kupituka kwenye mashindano ya Afrika tulivyokwenda quarter finals, tukaenda semi finals na finali, kote ni gharama huko. Lakini ujue hata nasie mashindano mengine, kwa mfano kama hili la FA, tumecheza mechi nyingine nyingi sisi na Azam kuliko timu nyingine. Hivyo kila mechi unayocheza ni gharama, na wanachama wanafuatilia kama nilivyosema, taarifa zote wanazipata. Hivyo ndio mkutano huu ulikuwa rahisi, kwa sababu taarifa wanazo na wamefurahia, na mimi nimefurahia kuona kwamba klabu sasa imefikia wakati kutoa taarifa zake, sio tena kwa kificho kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Upo katika upande wa wadhamini, unawaambia nini wanachama sasa? Kocha amepatikana, lakini ana kazi kubwa sana kutokana na kile ambacho Nabi alikifanya katika msimu uliomalizika.
Unajua, sipende niseme maneno ambayo pengine naweza nikasema. Hata tulivyomleta Nabi tayari watu walikuwa walisema kwamba Nabi ni kocha ambaye hakuwahi kupata mafanikio. Maneno haya yalikuwepo, na ni kocha aliyefukuzwa Al Ahly kama mnakumbuka, Al Hilal. Baada ya kucheza na Simba walivyopoteza akaondolewa. Ni El Merreikh, timu yote ile tuseme, hakupata mafanikio. Sisi tunasema kocha peke yake si anayesimama na kuleta mafanikio, ni factors nyingi. Kuna mambo mengi yanayozunguka mafanikio ya mpira wa miguu. Hivyo hata huyu anayekuja bahati nzuri amepata mafanikio zaidi. Ukiangalia katika mezania na ukiangalia CV yake, yeye kafanya vizuri zaidi. Kinachotakiwa sasa hivi ni kumpatia wachezaji wale ambao wana kaliba ya kwenda kuleta matokeo katika ligi ya Tanzania, lakini na ligi za nje. Hicho ndio kikubwa, yani apate ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa uongozi, na kwa jinsi nilivyoona uongozi ulivyo, hakika anakwenda kupata ushirikiano.
Kwa kweli tuanze kwanza kwa kuwapongeza sana uongozi, management ya Yanga, kuanzia Engineer Hersi Said ambaye ni rais na makamu wa rais Bwana Arafat, lakini pia na bodi ya kamati ya utendaji. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimethibitisha namna ambavyo mkutano umeendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na kwa uwazi na kuweza kucomply na kile ambacho kipo kwenye katiba. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunapongeza sana uongozi, lakini pia hata mikakati ambayo wameonesha kuwa nayo. Kwa mfano mikakati ile ambayo wameizungumza kwenye mkutano, mikakati ya kuongeza idadi ya washabiki ambao washabiki ni chanzo cha mapato ya klabu, kuweza kufidi gap ile ambayo kama hivyo walivyoonyesha kwamba makadirio ya matumizi ya mwaka ujao wa fedha wanatakiwa waongeze kama hiyo bilioni 6 nafikiri bilioni 6. Kwa hiyo hao watazipata hizo, lakini wamekuja na mkakati huo wa kutumia zile benki tatu wamezitaja ambazo zipo katika halmashauri na wilaya zote Tanzania ambazo wanachama wataweza kupata kadi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha creativity, ile ubunifu ambao unaleta tija, yani mwanachama anachangia moja kwa moja katika maendeleo ya klabu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha ubunifu ambao utasaidia kwa maendeleo ya timu. Kwa hiyo kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza uongozi wa Yanga kwa kile ambacho wamekifanya, lakini pia na kwa mikakati ambayo wameonekana kuwa nayo kwa siku zijazo. Na kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, bado tunaendelea kusisitiza kwa viongozi, achilia mbali viongozi hawa, yani viongozi, unapozungumzia viongozi sio tu kiongozi labda wa Yanga Engineer Hersi, yani viongozi wa matawi ya wanachama, viongozi yeyote yule ambaye katika level yoyote, hata kiongozi lakini ana ngazi ya chini, lazima kuwa na mipango ya muda mrefu. Tusifikirie sasa hivi. Wenzetu wamefanikiwa kwa sababu wanakuwa na mikakati ya muda mrefu. Ndio maana wanasema kufika juu Ni kazi rahisi, lakini kubakia juu ndio kazi ngumu. Ndio sababu hata dira ya maendeleo ya michezo tunazungumzia sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kuwa na sustainable development, yani kuwa na maendeleo endelevu. Unaweza ukaendelea ukatoa ubingwa, lakini issue ni kubakia pale kwenye nafasi ya ubingwa, ndio kitu ambacho kinahitaji mkakati wa muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwa viongozi wote kuwa na mikakati ya muda mrefu, lakini pia na kusisitiza kwenye masuala ya maadili kwa viongozi ambao wanasimamia vilabu, vyama na mashirikisho yote ya michezo, wakiwemo viongozi hawa ambao leo wameparticipate katika mkutano huu mkuu wa Yanga.